Kuwa sekta ya utalii tayari imeanza kuathirika na janga la virusi vya corona ambalo limekumba dunia.
Waziri wa Utalii Najib Balala ameelezea wazi kuhusu hali ngumu itayokumba sekta hiyo katika siku zijazo.
The entire economy.
Sekta ya utalii ambayo huajiri wengi na ni nguzo muhimu ya uchumi hasa katika mapato ya kigeni imeanza kuathiriwa na janga la kimataifa la corona.
If you see the number of people who are arriving already in Jomo Kenyatta Airport, the numbers are very low. So already we are feeling the effect of it. It's going to affect us. Luckily, we are entering into a low season.
Na waziri alieleza ni vipi janga lililoko ni pigo kubwa kwa utalii.
Definitely, we're going to be hit badly. And our key destination, which is Europe, which is United States, that is where we are going to suffer most. China is already closed. Italy is already closed.
Serikali imetoa shilingi nusu bilioni zitakazotumika kuimarisha sekta ya utalii pindi hali itakapotulia. Alex Mwangi, NTV.